Hiyo mambo vipi mtazamaji wa Nick Story, just a reminder kukukumbusha uweze kusubscribe channel yetu Nick Story ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali pale ambapo zinatokea na wewe utakuwa wa kwanza kufikiwa.
Nchini Kenya wapo baadhi ya watu ambao huwaua nyoka na kuwatumia kwenye ushirikina. Wengine huwakamata kuwatumia kwenye matambiko. Waganga pia wakamata baadhi ya nyoka ambao ni nadra kupatikana. Nyoka wanaookolewa hupelekwa katika bustani ambayo ni hifadhi ya nyoka jijini Nairobi.
Okay, so this particular snake species is called an Egyptian cobra. It is one of the species that we have in the country.
Huyu nyoka huitwa nyoka wa Misri. Ni kati ya aina sita za nyoka walioko Kenya.
So this particular species is cobra, which
Aina hiyo ya nyoka haswa haitemi mate, lakini ana sumu na hupatikana maeneo ya Kitengela, Machakos na Kapiti.
however, it is a venomous snake found around Kitengela, Machakos, and the Kapiti area.
Kwa kawaida watu nchini Kenya huogopa nyoka, si kwa sababu tu wanaogopa kuumwa pekee, lakini pia imani kwamba nyoka wamelaaniwa. Huyu nyoka wa Misri aliokolewa na madaktari wa wanyama.
But this particular species came as a result of a court order.
Huyu aliletwa hapa kufuatia agizo la mahakama.
There is a group of people who kept the snake and used it for witchcraft.
Kulikuwa na kundi la watu waliomkamata na kumtumia kwa shughuli za ushirikina. Walipokamatwa, hakimu aliamuru nyoka huyu aletwe hapa na tumemhifadhi sasa kwa miaka 2.
But when they were arrested, the magistrate ordered that the snake be brought here. And we've kept it here for the past 2 years.
Inadhaniwa kwamba meno yake yalikatwa. Mara nyingi wanaoaminiwa kuwa wachawi hufanya hivyo ili waweze kuwa salama wanapowatumia. Hata hivyo, madaktari wa mifugo na wanyama wamegundua kwamba meno yao huota tena.